Huruma huruma, na hiyo huruma ndio itakufanyia ulie siku moja. Na kama hataki kuwafukuza, mimi nitafanya wakimbie wenyewe na nitahakikisha mali zake zinakuwa chini ya jina langu. Dunia hii haichukuliwi kwa huruma, inachukuliwa kwa nguvu. Lazima nitahakikisha mpango wangu na hizi mali zote zitakuwa zangu.
Hii dunia, oh dunia, hii dunia imenifunza.
Shemegi, nimesikia matatizo yenu yamekuwa mingi sana. Mumeo hana kazi na kodi pia zimekuwa nyingi, mpaka chakula kimekuwa shida. Nimeona nije tu kuwapa pole.
Asante sana shemeji, kweli hali imekuwa ngumu sana. Sometimes unatamani ulie hata mbele za watu.
Usikate tamaa shemeji, maisha yana msimu wake. Leo chini, kesho juu, ila mimi sijapenda kuona unateseka.
Asante sana shemeji, Mungu akubariki. Watu wengi sana wanatucheka na hakuna mtu anayejali.
Mimi najali, anataka nikusaidie, ila msaada huu naomba usimwambie mumeo kabisa.
Kwa nini simwambie mume wangu?
Najua mwanamume ana pride zake, anaweza akachukulia vibaya au akaumia moyo. Mimi sitaki ajisikie kama amedharauliwa. Nachotaka msaada huu ubakie tu kati yetu.
Karibu sana Ochu.
Sawa, asante sana.
Ochu, kuna kitu kinanishangaza sana. Miaka yote hujawahi kuchelewesha kulipa kodi ya nyumba. Imekuwaje au kuna nini? Mbona unaonekana kama mtu umebeba dunia mabegani vipi?
Dada, maisha yanabadilika sana kama upepo wa bahari. Leo unaweza kusimama kivulini ukajikuta upo salama, lakini kesho jua linaweza likakufuata mpaka moyoni.
Mbona unaongea kwa mafumbo sana mdogo wangu? Kuna tatizo gani? Hebu niambie ukweli.
Kweli mwingine unauma kuliko njaa. Kazi niliyotegemea imenitelekeza ghafla, nimefukuzwa kazi. Na mwanaume akiondolewa kwenye sehemu ya riziki yake anavyojisikia kama simba aliongolewa meno.
Pole sana Ochu, sikujua kama mambo hayo yamefikia huko.
Siku hizi usiku imekuwa sio wa kawaida. Nalalia mawazo mpaka jogoo ananikuta bado macho yapo wazi.
Lakini mbona hukuja kuniambia mapema?
Hii dunia, oh dunia.
Bwana Haji, kuna kazi moja nataka nikupe. Ni kazi ya akili na wala si kazi ya nguvu.
Najua ukisema hivyo kuna mchezo mzito nyuma yake. Hebu niambie.
Dada yangu amenistiri sana kwenye maisha, lakini kwa sasa anajikuta mjanja. Mali zote za kwenye familia anataka ziwe za kwake. Sasa na mimi nimechoka kuwa pembeni kama mgeni.
Sasa unataka nifanye nini kiongozi? Na kusikiliza.
Nataka umkaribie, umpende kwa maneno na ujenge naye uaminifu. Mwanamke akiamini mtu, moyo wake hufungua mpaka sehemu ambazo funguo zake zilipotea zamani.
Sasa nimekuelewa. Unataka nimshawishi mali zote zielekee upande wako?
Hiyo ndiyo kazi yenyewe. Nataka mwisho wa siku mali zote ziwe chini yangu, na ukifanikiwa nitakupa zawadi nono.
Ni zawadi gani kwanza? Maana kazi za giza malipo yake ni mwanga.
Ni milioni 20 cash na gari juu.
Wewe uko serious kweli?
Dunia hii ukichelewa kula unaliwa, na mimi sitaki kubaki maskini.
Basi sawa, kama nia yako nzuri, basi sitomwambia.
Basi sawa, naomba namba yako nikuhamishie salio.
Hii dunia, oh dunia, hii dunia imenifunza.
Okay, check simu yako.
Shemeji, milioni 2 umenitumia?
Ya, ndiyo. Lipeni kodi, tafuteni mahitaji muhimu na mumeo aanze tena kujitafuta kwa maisha.
Mungu wangu, sijawahi kuona msaada kama huu, ila umetuokoa sana.
Nishukuru sana shemeji. Leo nyinyi, kesho mimi. Maana dunia bado ina mizunguko mingi.
Lakini moyo wako ni wa tofauti sana. Lakini watu wengine wakiona familia inayumba wanaikimbia.
Lakini we ndio kwanza umesimama na sisi.
Basi jitunze shemegi, na umtie moyo mumeo asikate tamaa. Mwanaume akianguka leo haimaanishi kuwa maisha ndo ameisha.
Nitafanya hivyo, na asante, asante sana kutoka moyoni.
Basi sawa, mimi naondoka na kila kitu kitakuwa sawa. Na hiyo ndo namba yangu, kwa tatizo lolote utanicheki.
Imenifunza.
Kwa kweli bado kuna watu wenye mioyo ya kibinadamu kama Mungu amlinde huyu kijana.
Wakati mali ya baba yangu ipo mbele ya macho yangu.
Lakini yule ni dada yako wa damu kabisa.
Damu siku hizi haisaidii. Watu wanaheshimu pesa kuliko udugu. Nilipokuwa na shida hakuna aliyenistiri. Siku hizi kila mtu anajistiri mwenyewe.
Maneno yako ni mazito, nitamfuata taratibu, kwa sababu mwanamke haingilii mbio mbio, anaingiliwa kitaratibu kama upepo wa usiku.
Hapo sasa ndio maana nakupenda. Nataka aanze kukuamini mpaka akufanye mtu wake wa karibu.
Sasa akijuaje?
Usijali, dada yangu huwa na moyo laini sana. Akipewa attention hufungua moyo wake wote.
Basi sawa, kazi inaanza leo, ila kumbuka michezo ya mali mara nyingi sana huzaa chuki zisizoisha.
Chuki zinaisha, ila umaskini hauishi. Mimi ninachotaka ni pesa.
Sawa kiongozi, nitafanya kazi yako mpaka mwenye ushangae.
Na ukifanikiwa maisha yako yatabadilika sana.
Na maisha dada yako je?
Kwenye vita ya mali hakuna anayebaki salama, kuna anayeshinda tu.
Sawa kiongozi, imeisha hiyo.
Niliona aibu sana dadangu. Mwanaume ikifikia hatua ya kuomba muda, moyo wake unakuwa tayari umeshavunjika sana. Nilikuwa natafuta njia kabla heshima hajanikimbia kabisa.
Basi usiwaze sana Ochu, maisha yako hivyo. Mimi nitakuvumilia mpaka mambo yako yakae sawa.
Mungu akujalie uwe na moyo mwema zaidi, maana kuna watu wakikuona umeanguka wanakukanyaga kabisa. Lakini wewe umeamua kuniinua kwa maneno.
Lakini kuna jambo nataka uniambie ukweli. Mdogo wangu ameniambia ulimfuata dukani na kwenda kumtolea maneno mabaya. Je, ni kweli?
Dadangu, dunia ya leo ikinyamaza sana, unaweza kuitwa mkosaji hata kabla hujaongea.
Usinijibu hivyo, niambie ukweli.
Mimi sikumtukana, niliongea tu kwa maumivu, na maumivu ukiongea sauti yake huonekana kama ni ukali.
Kwa hiyo unakataa?
Siwezi kuvunja heshima mtu dadangu, wakati mimi mwenyewe natafuta kubakiza yangu iliyobaki.
Sawa Ochu, mimi nimekusikia. Wewe nenda kapumzike nyumbani na usijipe pressure.
Asante sana dadangu. Muda mwingine mtu anasaidiwa sana na maneno kuliko pesa. Basi sawa, mimi wacha niondoke.
Oh dunia, hii dunia imenifunza. Hii dunia, oh dunia, hii dunia imenifunza.
Maskini kijana wa watu, Mungu amsaidie sana katika maisha yake.